Ziara ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira imekamilika katika mkoa wa Tanga na kuingia mkoa wa Kilimanjaro, ambapo baada ya kusikiliza ripoti ya mazingira ya wilaya hiyo ameahidi kupeleka wakaguzi wa mazingira kwa mji wa Korogwe. Ziara hii sasa inaingia mkoa wa Kilimanjaro na kuanzia wilaya ya Same, ambapo baada ya kusikiliza taarifa fupi kutoka kwa mkuu wa wilaya hiyo, Waziri Makamba anaelekea katika mbuga ya Mkomazi na kupewa baadhi ya changamoto.
Mkomazi inashiriki katika shughuli za kuhifadhi wanyama walio hatarini kutoweka, endangered species. Wanyama hawa ni faru weusi na mbwa mwitu walio chini ya usimamizi wa mradi wa faru na mbwa mwitu wa Mkomazi.
Lakini pia kwa sasa hivi hatuna hata access ya ndege, tuna uwanja mdogo wa mle ndani, lakini kama wilaya tunafikiria pia tuombe wenzetu wanaohusika wafufue uwanja mkubwa kidogo wa ndege.
Hifadhi hii imekuwa ikitunza wanyama walio katika hatari ya kupotea duniani kama vile faru, tembo na mbwa mwitu ili waweze kuzaliana na kuongeza idadi yao nchini. Lakini ni kipi cha kujivunia katika mbuga hii?
Kwenye mradi wetu kwa kifupi, tuna wakati tukishughulika na faru, tunacho pia kitengo cha kushirikiana na TANAPA cha kusaidia jamii kwa kuhamasisha elimu ya uhifadhi.
Baada ya kujionea wanyama wanaoingizwa hifadhini pamoja na ukataji miti ndani ya hifadhi, Waziri Makamba anatoa neno kuhusu mashine za kukatia miti kwa haraka.
Kwa hiyo sisi tunataka tunaliangalia, tumetoa maelekezo hapa, tushirikiane na wenzetu wa Wizara ya Maliasili na Utalii, tuweke kanuni mpya za udhibiti wa ununuzi na umiliki na matumizi ya hizi chainsaw.
Wanyama wengi husafiri kwenda nchini Kenya kuepuka shughuli za binadamu kwenye mbuga ya Tsavo iliyopakana na mbuga hii, ambapo juhudi za kutengeneza mabwawa ya maji kwa wanyama ili kuwazuia wasitoke zimeanza kutekelezwa.
Hawa ni wanyama ambao wamekuwa wakilindwa sana hapa nchini Tanzania kutokana na kuuliwa kwa wingi, na sasa hivi hapa pia wako kwenye hifadhi ya kulindwa. Kutoka mbuga ya Mkomazi, Nurdin Kabwanga.